Ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu kupitia mpango wa HELB kutoka kwa serikali ni mojawapo ya njia mwafaka iliyorahisisha na kuwanufaisha wengi wasiojiweza. Suala balaha likijitokeza baada ya mfumo huo kuwekwa pembeni na Rais William Ruto na kuanzisha mfumo mwingine ambao utawafadhili wanafunzi kulingana na uwezo wa wazazi wa kulipa karo.
Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need.
Mfumo huu umepata uungwaji mkono na baadhi ya wanafunzi, ikizingatia utaangazia sana masuala ya wasiojiweza katika jamii na kuwaweka kwenye kiwango kimoja na wanafunzi wanaotoka katika familia zinazojiweza.
Naona iko fiti juu the less fortunate ndo atakuwa unapata anakuwa helped more, na mwenye anajiweza pia, like alisema atakuwa anapata loans but sio scholarships. Naona hiyo ni kitu poa juu pia siku amefunga upate anaweza enda ku apply loan akitaka kujisaidia pia. So na bado kwa the less fortunate alifanya fiti juu the less fortunate anapewa more of scholarships na less of kutafuta loans. So nimeona hiyo ni kitu poa, itakuwa ime to stabilize kila msee akakuwa equal.
Aidha, swala ibuka la mapendeleo, ufisadi na unyanyasaji katika mchakato mzima wa kuwakagua wasiojiweza na wanaojiweza katika jamii limejitokeza kutenda haki kwa wote kama ilivyokuwa awali na mpango wa HELB likitawala mdahalo huo.
According to hiyo system yenye anatumia, I think kuna venye pia itaumiza watu cause recently ama there before there are some people they have been applying maybe hiyo wapate hizo bursaries but hawajakuwa wakipata, unaona maybe inakuwa delayed ama hawapati totally kabisa. Yeah, so I think kuna venye okay ita favor but on the other hand pia ita nini itakuwa na impact yake pia.
Procedure itakuwa refu na corruption itaanza kuingilia hapo ndani sasa. So mi naona ya kitambo ilikuwa at least juu kila mtu alikuwa sure atapata. Hii itaumiza wengi.
Ufadhili wa wanafunzi wa taasisi za kiufundi ukishabikiwa kwa kuwa unaonekana kama msingi wa ajira kwa wengi. Inaaminika wanafunzi wengi hufuzu kutoka kwa vyuo vikuu, wengi wao wakisalia nyumbani kwa kuikosa ajira.
Wasee huku nje pia si as in ni bado fees pekee ndo tunalipa, bado kuna ile upkeep ya mtu. Unapata wazazi kaa sasa hivi wenye wanalia economy imekuwa tough. Huwezi shinda umestress mzazi kuhusu pesa yako tuseme ya pocket money ama vitu kama hizo.
Aidha, swala lenye utata ni je, mfumo huu utaweza kufua dafu na kukidhi mahitaji ya wanafunzi kama ilivyokuwa awali, ama kunao watausikia wamebanwa kwa kukosa ufadhili wa masomo. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Elimu.